Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema inao matarajio makubwa kuwa wananchi wa Zanzibar watanufaika na mpango wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliahidi katika kampeni za uchaguzi mkuu kwa mwaka 2015 Oktoba 25 mwaka jana kukipatia kila kijiji shilingi milioni 50 kwa ajili ya kusaidia shughuli za maendeleo.
Alikuwa ni mgombea wa Jamhuri ya Muungano. Maana yake hili jambo halina utata, kwa zitakapotoka na Zanzibar itapata sehemu hiyo.
Akizungumza katika mahojiano maalum na Channel 10, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Bwana Mohamed Aboud amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inaamini kuwa wananchi wa Zanzibar nao watanufaika na mpango huo kwa vile ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri Aboud amesema serikali itapanga utaratibu mara baada ya kupokea maelekezo kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na fedha hizo zitagawiwa katika shehia zote zilizopo katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Utaratibu wake ni kama utakavyopangwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio utaratibu utakaofuatwa kwa upande wa Zanzibar. Zile ni fedha zinazotolewa na Jamhuri ya Muungano kutokana na ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano aliyotoa wakati wa kampeni, na ameahidi sasa kuitekeleza. Kwa msingi huo basi, zitekelezwa kwa taratibu hizo ambazo zitakazofanyika kwa upande wa Tanzania bara, ndio taratibu hizo zitakazofanyika kwa upande wa Zanzibar.
Akizungumzia hali ya kisiasa na kiuchumi, Waziri Aboud amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha hali ya amani na utulivu inaendelea kudumishwa sambamba na kufungua fursa zaidi za uwekezaji ili kuongeza nafasi za ajira.
Kinachotakiwa hapa ni kufanya kazi kwa bidii ili tupambane na changamoto za maisha ya kila siku. Hakuna urahisi kwenye maisha. Zaidi ya asilimia 80 ya maisha yako ya kila siku ni changamoto. Kwa hiyo tusitegemee kama iko siku itakuwa kuna mambo rahisi katika maisha. Kila siku maisha yatapanda. Cha msingi namna gani unakabiliana nayo, kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kutumia mbinu za kisasa, kutafakari zaidi kisayansi ili kupata majibu sahihi katika dunia ya leo.
Mwenyewe Zakaria, Channel 10, Zanzibar.
Na mtazamaji popote pale ulipo, basi unahamasisha kuendelea.